Ya mradi wa uimarishaji wa eneo hilo baada ya kukamilika kwa mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi na bustani yake.
Akitoa hotuba yake katika uzinduzi wa baraza la tisa la wawakilishi kwa wajumbe wa baraza hilo huko Chukwani, Dr. Shein amesema uchaguzi huo umevishirikisha vyama 14 vya siasa kwa nafasi ya uraisi, lakini hakuna chama hata kimoja kilichopata asilimia 100 zaidi ya Chama cha Mapinduzi kilichopata asilimia 91.4 na pia kina wajumbe wengi katika baraza hilo. Amesema madhumuni makubwa ya uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni ni kuwachagua viongozi watakaoiongoza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Katika uchaguzi wa marudio wa tarehe 20 Machi mwaka huu, nafasi ya rais iligombewa na vyama 14 vya siasa na hakukuwa na chama chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi kilichopata matokeo ya kura za uchaguzi wa rais kwa zaidi ya asilimia 10. Mimi nikiwa mgombea wa rais wa CCM nilipata asilimia 91.4. Kadhalika, hakukuwa na chama chochote kingine cha siasa zaidi ya CCM chenye wingi viti vya majimbo katika Baraza la Wawakilishi. Kwa kuzingatia msingi huo na kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha katiba cha 36 mabano 3, hakuna chama cha siasa ambacho kinakidhi masharti ya kustahiki kutoa makamu wa kwanza wa rais ili kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Huo ni uamuzi wa wananchi wa kukipa ushindi mkubwa Chama cha Mapinduzi. Na hawakutoa nafasi ya kumchagua makamu wa kwanza wa rais.
Akizungumzia kuhusu maslahi ya wafanyakazi, Dr. Shein amesema atatekeleza ahadi yake ya kuongeza mishahara kutoka 150,000 hadi 300,000 aliyoahidi wakati wa kampeni za kugombea uraisi.
Kuimarisha maslahi ya wafanyakazi katika sekta mbalimbali, utoaji wa kima cha chini cha mishahara cha shilingi 300,000 kwa mwezi. Niliahidi kufanya hivyo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja baada ya kuingia madarakani. Ahadi yangu ingali hapo hapo. Kadhalika, ahadi yangu kwa idara maalum za SMZ zina maslahi yao yalingana na wenzao SMT, nayo iko pale pale. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atupe uwezo wa kukusanya mapato vizuri ili serikali ipate uwezo wa kutekeleza ahadi hizo.
Aidha, Dr. Shein amewataka viongozi mbalimbali waliopewa dhamana katika idara zao kuhakikisha wanawasimamia wafanyakazi wao kwa vizuri. Ikiwa hawatawajibisha wafanyakazi wasio na nidhamu, basi watawajibika wao.
Tubadilike na tusifanye kazi kwa mazoea. Na hili nalisisitiza tena katika kipindi hichi. Hata hivyo, tujitahidi kubadilika na kuondoa mazoea, lakini ni ukweli usiopingika, matatizo bado yapo. Viwango vya utendaji na nidhamu kazini bado havijaongezeka sana. Ni jukumu letu tufanye kazi kwa bidii na tuipende kazi, kwani wapo baadhi ya wafanyakazi ambao hawapendi kufanya kazi tena kwa vitendo vyao tu, na wengine hawataki kufanya kazi, lakini wao ndio wa mwanzo wanataka mishahara mikubwa, posho nzuri.
Safari kila wakati.
Mapema Rais wa Zanzibar, kabla ya kulizindua baraza hilo, amekagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa uzinduzi wa baraza la tisa la wawakilishi. Nikiripoti ni Asha Haji wa ZBC.